Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na juhudi zake na maswahaba zake wote kwa jumla. Na baada hayo, naam, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu. Mada yetu ya leo tunazungumzia kweli erizi ni kinga? Erizi au majini au mvuje au kimringi cha shaba ukivaa au kale kampira unapenda kuvaa kauzio kuvika watoto ni kinga? Jibu sio kinga. Sikiliza hadithi ya Imran ibn Hussein radhiallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatu min sufri faqala ma hadhihi qala min alwahina faqala anzi'ha fa innaha la taziduka illa wahnan fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Allahu akbar. Sikilizeni, sikia hadithi yasema kwamba hakika mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu amevaa kwenye mkono wake kimringi cha shaba, akamwambia nini hicho? Hicho umevaa kwa sababu gani hicho? Sema nimevaa kwa ajili kinikinge maradhi ya romatisme, ile romatisme, maradhi ya romatisme ndio kwa kivaa, eti kimkinge asiumwe yale maradhi. Maana imevaa kwa kuzuia maradhi hajampata, yakija kiziwie. Akasema vua, akamwambia vua haraka sana, vua. Sasa hicho umevaa hakukuzidishii ila maradhi tu. Lau kama ungekufa uko nacho, singefaulu milele, singefaulu milele. Ndio sasa tutakwambia na wewe umekufa tuwe kampira kauzi unamfika mtoto wako, au kimringi cha shaba, au kutegemea jini, au kutegemea kitu umezika kikukinge ama kikuondole bala, hautafaulu milele. Ukifa hivyo ni motoni milele. Sikiliza, acha shirki yako hiyo, mtegemee Allah peke yake tu ndio mwenye kukinga. Kutaka kinga kwa Allah, tumia na udhu, dua za kulala, dua za kutoka nyumbani, baada ya sala ya faradhi soma zile sura kul Allahu, kul bi falaq, kul bi nasi. Mungu atakukinga inshallah. Allah tuwe kusikia na kufuata inshallah. Allah tubariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.